Mbunge Shamsia Azizi Mtamba ni waridi la Mtwara Vijijini ambalo litakumbukwa kwa miaka na mikaka kutokana na moyo wake wa shukrani kwa wapiga kura wake jimboni. Waswahili wanao msemo unaosema moyo usio na shukrani haufai kuwa sehemu ya mwili wa binadamu. Mbunge huyu amerejea kutoka bungeni na kuja jimboni kuwashukuru wananchi wake kwa kumpigia kura, lakini hajaja mikono mitupu. Amekuja kutekeleza ahadi kwa vitendo. Katika zahanati ya kijiji cha Makome A, kata ya Mbawala, ametoa kitanda cha kujifungulia wanawake, na hapa anasema.
Akina mama safi! Akina mama oe! Akina mama, huu ni mwanzo. Nimesema nitawashika mkono. Leo hii nimewaletea kitanda cha kujifungulia, kitanda cha kisasa kabisa. Sasa baada ya kitanda cha kujifungulia, nina mpango wa kugawa vifaa vya kujifungulia, kuanzia beseni, mpira na vitu vingine humo ndani. Nimesema nitawastiri akina mama jimbo zima, na nimeanza kufanya katika kata 15, na leo hii mupokee kitanda hiki kiende kikatumike vizuri na msitozwe hata shilingi. Na nikifika hospitalini nitawaambia kitanda nimetoa mimi bure, mama akilala kwenye kitanda kile asilipishwe hata shilingi. Na mama yoyote atakayelipishwa katika kitanda kile, basi namba zangu zipo nimeziacha hapa, munipigie simu haraka nichukue hatua.
Nao viongozi wa afya wakiongozwa na muuguzi mkuu wa wilaya ya Mtwara Deodata Magani wanatoa shukrani zao kwa mbunge huyu kwa kusema.
Kwa niaba ya uongozi wa idara ya afya ya halmashauri ya Mtwara, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa mbunge wetu kwa kutuletea kitanda hiki cha kuzalishia. Mungu ambariki na mjalie mema anayostahili kuwa nayo.
Kwa majina naitwa Edinata Leonidas Jumba, ndo nimefika hapa kwenye zahanati ya Makome A, ndo daktari. Nimefurahi sana kwa mbunge aliyetuletea hiki kitanda cha kujifungulia mama wajawazito. Maanake tulipofika kitanda kikuwepo, kwa hiyo nilikutana na changamoto, watu wanataka kuhudumiwa, lakini baadhi ya vitu havipo kwa sababu kituo ni kipya. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge alipotuletea hiki kitanda cha mama kujifungulia, nimefurahi sana, maanake huduma itaendelea vizuri. Lakini stili bado hapo, bado kwa vile kituo bado ni kipya, tunaomba waendelee kutuletea vifaa hii tuweze kutoa huduma bora kwa Watanzania.
Katika kata hiyo ya Mbawala, Mheshimiwa Shamsia Azizi Mtamba ametembelea pia kijiji cha Makome B, maili 10, Mdui na Chenjele pamoja na kijiji cha Mbawala ambako kote huko alitenda mema huku akilakiwa na wananchi. Mbunge huyu Mheshimiwa Shamsia Azizi Mtamba maarufu kama mbunge wa mioyo ya watu, baada ya kutoka katika kata ya Mbawala amefika pia katika kata ya Lipwidi ambako haya ndiyo yaliyojiri.
Nilisikia kuna ujenzi wa shule ya sekondari, lakini nikatanguliza kabla ya kufika, nikatanguliza mifuko 70 ya simenti, na leo hii nakuja kuchukua changamoto mimi mwenyewe kata kwa kata, kijiji kwa kijiji, ili niende nikazifanyie kazi kwa vitendo. Ndugu zangu wa Mtama, mimi nimeamua kuwa mkweli kwenu, sitakuwa muongo kwenu. Naogopa sana kuongea uongo kwa wananchi. Kwa hiyo ninaomba sana ndugu zangu, muniombee dua kwa Mwenyezi Mungu anijalie kila nitakachokiahidi hapa basi niweze kukitekeleza. Mtama safi! Mtama oye! Ndugu zangu wa Mtama, uchaguzi ulishapita na mimi Shamsia ndo mbunge wa jimbo hili la Mtwara Vijijini, na kwenye kampeni nilikuwa nasema kabisa, mimi Shamsia mkinipa ridhaa ya kuwa mbunge, na nimeshakuwa mbunge, niliwaahidi kipindi cha kampeni nitakuja kuwa mbunge wa wote bila kujali itikadi za vyama. Mimi Shamsia ni mbunge wa wote, sijali itikadi za vyama. Nyinyi wenyewe mnatambua Jimbo letu lina changamoto nyingi. Hapa nyonye mmezisema, mtendaji wetu kazisema. Jimbo letu tuna changamoto ya maji. Jimbo letu tuna changamoto za afya. Jimbo letu tuna shida za barabara. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi peke yangu sitaweza bila kushirikiana na nyinyi. Kwa hiyo niwaombe, kipindi hiki ni kipindi cha kujenga jimbo letu, mimi na nyinyi. Nilipokuja kuomba kula, mulikuwa hivi hivi kwa wingi huu huu, na leo hii nimewakuta vile vile. Najua bado mna imani na mimi. Niwaahidi ndugu zangu wa Lipwidi, mimi nimeamua kujitoa na nimeamua kusema kweli, sitaki uongo, kuwadanganya. Ninachokiahidi na kitekeleza, nisichokiweza ninasema mbele ya wananchi, ninawaambia nimeamua kuwa mkweli kwenu. Mmemsikia MC anasema hapa, haya yote ndani ya kipindi changu cha miaka miwili. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake ambaye alinijalia, nimeweza kuyatekeleza hayo niliyoweza, lakini bado tu nimeamua kujitoa kweli kweli kwa ajili ya kuwatumikia. Ndugu zangu, silali usingizi, kila siku ninawaza, kila ninapoahidi ninawaza Mwenyezi Mungu anipe fikra na niweze kuwatekelezea ambapo sehemu nimewaahidi. Lipwidi safi. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, muniombee dua kwa Mwenyezi Mungu azidi kunipa fikra na mawazo nizidi kuyafanya ambayo nimekusudia kuyafanya. Lakini kuna changamoto ya maji. Changamoto ya maji niliguswa. Nilipokuja kwenye kampeni niliambiwa Lipwidi kuna shida ya maji. Mimi nikatafuta wafadhili wakaja kutafiti. Tena tulitumia zaidi ya milioni 20 kwa ajili ya utafiti wa maji. Niwaahidi ndugu zangu wa Lipwidi, diwani kazungumza hapa, tulikuja katika kata hii na katibu wangu alikuwa anakuja hapa kwa ajili ya kufuatilia swala la maji. Ndugu zangu, naomba mzidi kuniombea. Swala hili la maji linaninyima usingizi katika kata hii. Hakuna kitu ambacho kinaninyima usingizi kama swala la maji kata hii ya Lipwidi pamoja na Mango Pacha 4. Mango Pacha 4, namshukuru Mwenyezi Mungu, nitaacha alama pale. Kuna mradi wa maji nimetafuta fedha, serikali kaniingizia milioni 30, milioni 350 kwa ajili ya mradi ya maji, na upo pale Mango Pacha 4 unaendelea. Na waahidi ndugu zangu wa Lipwidi, na hapa nataka niache alama. Nitajitahidi kadri niwezavyo kwenda kuomba katika Wizara ya Maji, na ninakwenda mimi ni mbishi kweli kweli, ndio maana mambo mengi mnayaona huku nafuatilia. Nataka kwenda kuomba katika Wizara ya Maji ili tuhakikishe katika kijiji chetu tunapata huduma hii ya maji safi na salama. Kwa hiyo ndugu zangu, nimetambua katika jimbo hili tumekuwa na uhaba mkubwa sana wa watumishi. Mimi kama mbunge nilizungumza kuomba watumishi wa afya katika jimbo hili lote. Nimepata watumishi katika kata nyingi ikiwemo kata ya Nanyani, kata ya Ndumbwe, na hapa niliomba, nimeambiwa watumishi watakuja. Kwa hiyo hili mimi nililichukua kama mbunge wenu, msubiri watumishi kwa ajili ya kuongezeka katika kituo chetu cha katika zahanati yetu. Lipwidi safi. Ndugu zangu, tuna zoezi muhimu mbele yetu. Siku ya tarehe 28 ya tarehe 23 kuna zoezi la sensa ya watu na makazi. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, tushiriki kikamilifu kwa ajili ya zoezi hili. Zoezi hili ni muhimu sana kwa maendeleo endelevu kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya taifa letu. Kwa hiyo niwaombe tujitokeze kwa wingi siku hiyo ikifika ili tuweze kuhesabiwa. Mimi Shamsia niko tayari kuhesabiwa. Je, nyinyi wananchi wa Lipwidi mko tayari kuhesabiwa? Mko tayari kuhesabiwa? Nani na nani ambaye yuko tayari kuhesabiwa? Nyoshe mkono juu. Basi nawashukuruni sana. Siku hiyo ikifika tujitokeze kwa ajili ya kuhesabiwa. Mimi kwa majina ninaitwa Shamsia Azizi Mtamba, ni mbunge wa jimbo la Mtwara Vijijini. Leo hii nimekuwa na ziara katika kata ya Lipwidi. Ziara yangu hii nimekuja kuangalia miradi ya maendeleo ikiwemo shule hii ya sekondari ya Lipwidi. Katika kata yetu ya Lipwidi kulikuwa hakuna sekondari, na wanafunzi katika kata hii walikuwa wanakwenda katika kata ya Libobe kwa ajili ya kutafuta masomo, na walikuwa wanatembea umbali mrefu sana.
Walikuwa wanatembea umbali takriban kilomita 19 kwa ajili ya kwenda kutafuta elimu. Sasa nguvu ya wananchi wakatoa eneo hili na wakaanza kujenga jengo hili kwa ajili ya shule. Mimi kama mbunge nikaguswa, nikawaletea mifuko 70 ya simenti. Na leo hii shule hii imefunguliwa na wanafunzi kama mnavyowaona wapo hapa wanasoma katika shule hii ya Lipwidi katika kata yetu ya Lipwidi.
Kwa muda mfupi wa ubunge wake, anailetea maendeleo Mtwara Vijijini kwa kasi, mithili ya moto katika majani makavu. Gordon Kalulunga, Nyikani Leo.